Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta siku ya Jumanne ameisihi nchi ya Ethiopia kufungua sekta yake ya mawasiliano kwa wawekezaji wa makampuni binafsi ya kubadilishana pesa kwa njia ya simu, hatua ambayo huenda ikaimarisha hatua zilizopigwa kwenye sekta hiyo na kuvutia uwekezaji wa kigeni. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, Kenyatta ameyasema hayo mjini Addis Ababa wakati akiwa ziarani nchini humo. Jopo la makampuni kadhaa yakiongozwa na Safaricom ya Kenya yalipewa leseni ya kwanza biashara ya ubadilishanaji fedha kwa njia ya simu nchini Ethiopia, ambapo sasa hivi ni kampuni ya Ethio Telecom pekee inayotoa huduma hiyo. Kenyatta amesifu hatua hiyo akisema kuwa itatoa nafasi mpya za ajira kwa mamilioni ya watu wa Ethiopia. Huduma ya pesa kwa njia ya simu ilianzishwa nchini Kenya takriban mwongo mmoja uliopita, lakini sasa inatumika kwenye mataifa mengi yaliyoko chini ya jangwa la Sahara. Safaricom imepanga kuwekeza hadi dola bilioni 8.5 kwenye sekta ya mawasiliano nchini Ethiopia. Miongoni mwa mambo mengine, Ethiopia pia inapanga kuuza asilimia 40 ya hisa za Ethio Telecom kwa wawekezaji wa binafsi pamoja na nyingine asilimia 5 kwa wananchi wake. Kwenye taarifa nyingine, taarifa kutokea DRC, Luteni Jenerali Constant Ndima, gavana wa kijeshi Kivu Kaskazini Mashariki mwa Kidemokrasia ya Kongo, ametoa wito kwa wakazi wa Goma na Nyiragongo waliokimbilia maeneo mbalimbali kutokana na mlipuko wa volkano siku za nyuma zilizopita warudi nyumbani, hasa kwa wale ambao nyumba zao hazikuchoma moto wala hawakupata matatizo mbalimbali. Meja Njike Kaiko ni msemaji wa jeshi na msemaji wa gavana. Hapa anaeleza ni hatua gani ambazo wamezichukua dhidi ya kuwataka wananchi warudi makwao.
Zani ulisikia kuanza leo wale ambao nyumba zao hazikupata tatizo ni ya muhimu waanze kurudia, na nimekuambia kwamba tayari gavana wa jimbo Luteni Jemadari Ndima Constant amepanga iwezekanao ili watu wapate kurudia vizuri na kuishi maisha yao ya kawaida.
Hiyo ni moja kati ya habari kuu za dunia leo kutoka hapa G24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye YouTube channel yetu kama G24 Swahili kwa ajili ya kupata habari zaidi, na usisahau kusubscribe.